Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Shule ya Sekondari Robanda inatekeleza mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya mwalimu mmoja na tayari imeshapauliwa kwa sasa, fundi anajenga Hanam. Mradi huo unagharimu kiasi cha fedha Tanzania shilingi milioni 40 kwa programu ya EP4R kupitia Force Account. Mpaka hivi sasa imeshatumika milioni 34,275,000. Hii ni kwa ununuzi wa vifaa vya ujenzi ambavyo vyote vipo. Mabati geji 28, mabati yametumika 116, simenti 327, nondo milimita 12 ziko 49 zilizotumika. Fedha kumlipa fundi wa ujenzi, haya ni malipo ya awali ndugu mheshimiwa, 1,500,000. Kulipa maji 700,000 na shilingi 10,000. Kulipa tofali kiasi cha shilingi 1,680,000. Vifaa vyote kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya ofisi na vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya walimu moja vimeshanunuliwa na vingine vimeshatumika na vingine bado vipo store. Gharama iliyotumika mpaka sasa ni milioni 34,275,000. Fedha iliyobaki kwenye akaunti ni shilingi milioni 5,725,000. Shule ya Sekondari Robanda ina changamoto mbalimbali kama namba moja, shule haina uzio, kitu ambacho kinahatarisha usalama wa wanafunzi hasa wakati wa usiku. Hii inapelekea wanafunzi kuogopa kujisomea wakati wa usiku na alfajiri. Utatuzi wa changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri, kutokana na tatizo hilo la uzio, nawakilisha kwako ombi la kupatiwa fedha kiasi cha Tanzania shilingi 120 milioni kwa ajili ya ujenzi wa uzio ili kuwezesha wanafunzi kuwa salama zaidi.
Pesa imetolewa milioni 40 ambayo kwa makisio ilikuwa imalize. Sasa pesa hiyo kinachoonekana ni kama baadhi ya vifaa inawezekana ama ujenzi kwa kiwango fulani usifikiwe. Sasa hili mimi ni shauri au kukuomba, nadhani ifike mahali wakuu wa shule wapatiwe wahasibu na wataalamu wa mambo haya, sababu wakati mwingine inawezekana kuna namna ambavyo wanashindwa kuweza kufanya kwa viwango vya kitaalamu. Na kumekuwa na dhana ambayo mimi binafsi toka nimezunguka katika wilaya nikiona maendeleo ya miradi naiona kama ina shida. Pesa ikiletwa bila wananchi kuweka vitu kadha wa kadha kama materials, kumekuwa na perception kwamba fedha hiyo haitoshi. Lakini kama ulivyosema, tukiwa Mugumu Sekondari, pesa hii iwe imepimwa kwamba inaweza kumaliza kazi iliyokusudiwa, ikiwepo na madawati. Sasa kwa fedha tunayosikia hapa hatujaelewa kama imenunua madawati, imefanya nini, lakini na vitu vingine. Lakini kuombe sana tuangalie namna ya kutatua changamoto hii kwa wakuu wa shule. Lakini pia mkuu wa shule amezungumzia fensi ya shule hii. Mheshimiwa Naibu Waziri, tayari upo ushahidi mkubwa kwamba wanyama wanapita hapa, ikiwa ni pamoja na simba, tembo, wanavamia nyumba za watu, wanaua, wanachukua wanyama wao, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa hii ni dalili kwamba hata huku wanaweza kufika wakati wowote.
Na matarajio yangu atakapokuja mkuu wa shule mwambie nataka hili jengo ndani ya mwezi mmoja ndio limefanyaje? Ndio limekwisha. Na akishamaliza hizo taarifa mpatie DO. Na akishapewa hizo taarifa DO utanitumia mimi moja kwa moja ofisi ya Rais TAMISEMI kuona hili jengo limefanyaje? Limekamilika. La pili, nimepokea ombi la uzio. Najua mna changamoto kubwa sana ya uzio kwa sababu ya wanyama wakali ambapo hii shule si ni kama iko mbugani hapa.
Yeah, sure.
Kwa nyinyi mmesema mnataka milioni 120. Mkandarasi gani amewapigia hesabu? Nyinyi wenyewe au nani?
Mhandisi. Wataalamu wa halmashauri.
Wataalamu.
Ndio.
Siwezi kuwa na ahadi ya moja kwa moja kwamba serikali italeta fedha. Isipokuwa ni kwamba serikali tumelipokea, tutaenda kuangalia katika mipango yetu ya mwaka wa fedha ujao tuone kama tunaweza tukaliingiza. Lakini sasa hili lazima liwe Tunasema ile collective responsibility kwa wote, sisi halmashauri ya Serengeti na watu wa hifadhi, sisi wote watatu tunawajibika kwenye hii shule ili tuweze kuwasaidia hao wanafunzi waondokane na hii adha. Kwa tukiwaongezea ulinzi kwa kuweka uzio, maanake tutakuwa tumewasaidia wao, lakini tumelisaidia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kutakuwa na usalama kwa watoto wetu kusoma katika mazingira bora, lakini na watumishi wanaofanya kazi eneo hili. Kwa hilo tumelipokea. La mwisho, simamieni ili jengo liishe kwa wakati ili kuondoa hii adha ya wanafunzi, sababu lengo la serikali la sasa ni kuboresha miundombinu iwe bora na ya kisasa. Kwa hilo ndio lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita. Na kitu kibaya sana kwenye uongozi ni kufanya kazi kwa mazoea. Lazima mkubali kupokea changamoto mpya, lazima mkubali kusikilizana. Msipofanya hivyo, hii halmashauri itachelewa sana.